Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwezesha mimi na wewe tumeweza kuona siku ingine na Jumapili ingine ili tuweze kuendelea kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Sisi target yetu kukuja katika viwanja ili kufundisha watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu waweze kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu na kumtegemea ili waweze kupata kufaulu siku ya mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'ani, anasema hivi, nisomee Qur'ani 3:64.
3:64 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema.
Mwenyezi Mungu anasema sema,
enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad aweze kusema, aseme nini? Yaani Mungu awolea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam awole akowole kunyi abandu bukewara waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu, wamwabudu Nyasaye, wamwabudu Nyasaye. Naam, endelea mwalimu.
Inaendelea kusema Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Naam. enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ninyi ambao Mwenyezi Mungu yako kitabu vitabu yani. Naam, endelea.
Mayahudi na Manasara.
Yaani Mwenyezi Mungu alitangulia kwa Mayahudi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alituma manabii kutokana kwa kilani cha Uyahudini. Yaani manabii wengi walikujia katika Israeli. Ndio maana yake anaonya kwanza Mayahudi kwa sababu hao ndio waliotangulia kushukishwa vitabu katika eneo yao. Naam, yaani Nyasaye aboyandi tuambie kwanza Mayahudi kowole Mayahudi kwakawole Mayahudi halafu wakowole kunya wandu awandi kibara kindi ili kuweze kukuabudu Nyasaye. Naam, endelea.
Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Nyasaye wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambola kujeni, yani mzee ka kuringana lillahi habundu harahi ukiganira kuri kuona amangana ga Nyasaye. Naam.
Inaendelea kusema Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Naam. kuze kulingana lillahi ya Nyasaye,
ya kwamba
yani ya kuwa
tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
yani kutamwabudu kwa kindu chose daye nataye Nyasaye, Nyasaye tumwabudu Nyasaye peke yake,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
na tusasigamira kuibindu bindi dawe ame viumbe vya Nyasaye dawe kusigamire Nyasaye kumwabudu, yani kumtegemea Nyasaye. Mukutegemea Nyasaye, Nyasaye arakutunga huzya idiko yo mwisho nuonora iki amatungo goga marai. Naam, endelea.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Haya, alafu kuza mkiwara mno kwa kibura kwa kaduka bandu wahindira wena la korigasi kuzikolonde amangana ga Nyasaye, tuizomine Nyasaye, kumwabudu Nyasaye, kumtegemera Nyasaye. Yani Na utategemera kuguzi mukibara orore rigena ligenda mba ama orore omweri guturi wagogorora ku ndio uganze kuabudira Nyasaye agaya kuabudira Nyasaye peke yake. Naam.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au unamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukiangwanisha kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ukasema hiki kwa kinatoshana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakataa. Yaani uabudu kindu kindi ukilinganisha na Nyasaye. Nyasaye agaya, Nyasaye yeye arombe kindu kila yenekana umwabudu Nyasaye peke yake. Yaani umwabudu Nyasaye mula utailinganisha kuna kindu kindi chosi dawe na Nyasaye. Nyasaye agaya na bandu b'Majengo muhule makuba ga Nyasaye. Nyasaye agaya kabisa kutahugura kumundu kubore kumurange Nyasaye, kumurange Nyasaye habadala ha Nyasaye kureke kwiganiri kureke amakuba gadi agadiga kugusigemera ibintu bya Nyasaye, kusigamiri Nyasaye peke yake, yani Nyasaye lengine nusigamire bindu bindi bya Nyasaye yaromba mwenye Nyasaye urakora uboni na yeye nadabe Nyasaye na umwabudu yeye oyo yengine. Naam, endelea.
Na wakikengeuka,
Yani Mwenyezi Mungu anatuamurisha sisi Uislamu tukishatangaza kwakadukizili kuwa ya Nyasaye alafu yiro umanyi ndakukwigiza kuri Nyasaye abora kusigamiri Nyasaye wengine nusigamiri kindu chosi ama usigamiri umundu mukibara muno kuri abe mutajiri ama yaza yatumwa na Nyasaye nobora Nyasaye kora hapo umurora adabe nutanga kuisigamira abantu. Nyasaye agana yena kumsigamira Nyasaye wengine kitari ni kindu chosi dabe. Yani kugaya kusobola kwiganira Nyasaye. Nyasaye abora ndi kunyi Uislamu kobore ndi. Endelea.
Shuhudie, wasema baba anasema wakikengeuka, semeeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Naam. Yani kushuhudie kwamba kunyi Uislamu. Naam.
Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu,
Kwa kunyenyekera Nyasaye kunyi Uislamu kumanyi umtume yatumwa ni mtumwa, sio Nyasaye ama ni mwana wa Nyasaye la nobora Yesu ni mwana wa Nyasaye ogosa Nyasaye yaza kukubike wogo genekana umanye Nyasaye abe yengine yenadizi ibintu byosi bikibara ni sifa ya Nyasaye ni irindi. Nisomee Ayatu Kursiyo.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Nyasaye abora ndi habeko Nyasaye undi dani tali Nyasaye mulaza.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Oyo ndi Nyasaye yabe na maisha ga Nyasaye guburamu bwitu zikibara
msimamia kila jambo,
yeye yasingile ikintu cyose mukibara
kusinzia hakumshiki wala kulala.
ani atengeza kudabe.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi.
Yani Nyasaye abora atengeza dawe agona dawe na ni ibintu byose byo yarombe bive mukibara mwiguru mwiroba kunanza byose ni bintu bya Nyasaye yaromba. Nyasaye isifa yeye ni yokuromba ndio kumulanga Nyasaye, yani muumba. Maana yake kumuita muumba ndiye aliyetengeneza vitu vyote vilivyo duniani. Ukiona mwezi ni Nyasaye aliumba, ukiona ni jua ni Nyasaye aliumba, ukiona ni mtu ni Nyasaye aliumba, mitume wote Nyasaye ndiye aliyoumba, kwa sababu sifa nne Mwenyezi Mungu alitumia kuumba. Aliumba kwa mfano ya kwanza, Adamu hana baba wala hana mama. Mtu wa pili kuumbwa wa pili ni Hawa, mama yetu, hana baba hana mama, lakini ako na baba, ametoka kwa mbavu ya Adamu, ndio akaitwa Hawa. Ndio mtu wa kwanza wa kike kuumbwa na Mwenyezi Mungu kutoka kwa mbavu ya Adamu. Kisha akakuja akatuumba sisi.
Tunatokana kwa baba na mama, kutoka kwa mama nindi baba. Iliumbe ye Nyasaye yaromba lyakawaga yukutanga, yani yaromba kutura ku kindu chosi zizagabe yaromba zumundu ukutanga Adamu wakabiri yaromba naromba mametu Hawa kutura ku Adamu imbavu yeye yakara natuliza ku Adamu, naromba kiumbe cha kabiri naromba Hawa kutura ku imbavu yaba Adamu. Kiumbe ya tatu ni sisi tumetokamana kwa baba na mama. Kiumbe ya nne ni Isa bin Mariam, yani ambao wenzetu marafiki wetu wa Kristo wanatumia wanamuita Isa. Sisi Uislamu ndio tunamuita Isa. Hawa mandugu zetu marafiki zetu tunamuita Bwana Yesu. Yesu ametokamana kwa kike bila kiume, na Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kufanya, hata akisema hii spika iweze kuzaa, itazaa bila binadamu kusaidia, bila kiumbe yoyote kusaidia, kwa sababu yeye anasema yeye ndiye ako na maisha, yeye ndiye ako na uwezo wa kuumba. Endelea. Ayatul Kursi.
Basi ni nani huyo awezaye kuomba mbele yake Mwenyezi Mungu bila idhini yake?
Nasaye akotewa ni bwaha anana kuza imbiri wewe wa Nasaye aombe kindu kurika Nasaye yaromba. Naam, endelea. Hiyo ni swali Mwenyezi Mungu akotewa kunya bandu vikibara, kwa sababu kunya bandu bakuwo yani umugeri. Mwenyezi Mungu alipatia binadamu akili kuliko kiumbe ingine yoyote ya kufikiria na kutenda. Yaani kuna sehemu mbili ambayo binadamu anafikiria katika roho yake. Ya kwanza inamwambia tenda hii mema, ingine inamwambia usitende, tenda hii maovu. Sasa wewe ndio utaamua na akili yenye Mwenyezi Mungu alikujalia nayo katika dunia, utumie hiyo akili ili kubainisha hii ni mzuri na hii ni mbaya. Ndio Mwenyezi Mungu anataka uchague mzuri, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu aliumba, akuwe mbaya, akuwe ni shetani, aliumba na Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi sema ati moto ni ya shetani. Hakuna moto ya shetani. Shetani aliumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini aliasi kutii, akakosa kutii sheria ya Mwenyezi Mungu moja tu. Na angalia katika dunia noonde mkiwara shetani yatia yako yakosa tu na nakosa kusigamira Adamu kwa sababu na Adamu yaromba na natuizi miugiza zije yukuranga mita hiki kirange umundu huyarange ng'ombe. Adamu ye yatanga miugiza za Adamu zikutuiza mita jibindu byose ukibara ililangi liguru likukuranga umweri likukuranga ilyuba likukura ililoba amitaga gosi ni Adamu yatuliza imbiri wa Nyasaye, imbiri wa malaika, imbiri wa majini. Shetani yatula musifa ya majini, wayatula msifa ya majini nasura kusigamira Adamu kwa sababu yatuizi miugiza zije jukutuliza mita, kwa sababu shetani yakosa na nabura kuchigamira Mwenyezi Mungu kutia ili amakuba ga Nyasaye ndio nasura Mwenyezi Mungu namurana wayamurama nabola urakora ndi nakora nabola abe umwisho ukukuza ndi kitabu cha Nyasaye kibola ndio. Naam, endelea aya kursi, malizia.
Inasema anajua yaliyo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao.
Naam. Mwenyezi Mungu anasema, yani Nyasaye aborande lama nekewe imbili wowo nekewe inyuma wowo nobola umanyi kama karunu nyuduka saa moja nombola saa moja kindikiki kiroreka mukibara umanyida habekumunda manada hata mitume wamanyimba bali bamanyidabe hicho ni Nyasaye wengine namanyi peke yake. Anasema awe mundu wosi, awe nabii, awe malaika, ikiumbe chosi kebeko kimanyi kikoreka saa moja karunu dabe.
Lakini Nyasaye amanyi kikaoleka miiga 50, miiga 2000, miiga 10,000, miiga 100,000. Nyasaye yamanya. Utu obeza munda ya mama nukiri kwibura. Nyasaye amanyi kinju uti uribura isangasanga. Uribura ing'inga ki idiko kilina Nyasaye aramanya. Naye akumanya waza obe na bizukuru bange ama waza ubule waza uduke kumwindira dawe waza urete kumkari dawe. Nyasaye yamanya huyu ndamu wawe waza wikare mu kibara muno imiga janga, kwa sababu saya aweko mndo amanyi mugamba kiki cha kihorekeda, lakini Nyasaye amanyi kunyi kusubiraza kusubira ku Nyasaye ili kuduke kwidiko lya kabiri korore Nyasaye akuombere kindike. Naam, endelea. Naam.
Na hao inasema viumbe, wala hao viumbe hawajui lolote katika yaliyo katika elimu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli viumbe vingi vyote havijui elimu ya Mwenyezi Mungu. Peke yake Mwenyezi Mungu ndiye anajua elimu ya kila kiumbe, anajua elimu yake inafika wapi. Yaani Nyasaye yamanya elimu yayo yewe haji yaduka haji. Kuri abantu bakora ubwoni bagada ni shetani, kwa sababu bwayarora kulilowa kuno kwa shetani ama ambale bwayarora malaika habe kumndu wosi wosi abe kudunia yarora malaika hivi, kwa sababu malaika ni roho, haonekani. Mungu ni roho, haonekani. Shetani katika siri ya majini, majini haionekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ako na uwezo ya kuona hizi viumbe vyake vyote. Ikikuwa malaika, Mwenyezi Mungu anawaona. Ukikuwa ni mashetani, Mwenyezi Mungu anawaona. Ikikuwa ni majini, Mwenyezi Mungu anaona. Lakini binadamu hajapatia sifa ya kuona malaika, ya kuona shetani, yani ya kuona shetani, kwa sababu wewe ukifanya makosa unasingizia, unasema shetani alinidanganya. Hapana, hiyo ni nafsi yako, hiyo ni nafsi yako ambayo inafanya unatenda makosa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema iwapo kundi ya kuelimishana ili uweze kupata kweli nafanya makosa, ili niweze kuacha makosa nitende mema, ili niweze kufaulu. Nisipofanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Ni wewe inafaa ujikinge, ujikinge na mahasi, kutenda mema. Na Mwenyezi Mungu anasema katika vitabu zote kwamba inafaa tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Namalizia hapo ili nikaribishe mwalimu mwingine aweze kuendelea na hii mada, awatolee watu wa Majengo. Nataka watu wa Majengo mkuje, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho hapa. Kama hukupata nafasi ya siku zingine hizi zenye tumepiga awali, siku hii tatu, leo ni siku ya nne hapa Majengo na siku ya mwisho hapa, ili tuendelee mbele, na kesho tunaelekea sehemu za Mbale ili tuwahubirie watu wa Mbale wajue Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambaye alichagua peke yake, kwa sababu ukisoma katika Qur'ani na hata Biblia ukisoma vizuri utapata mafundisho mitume wote kuanzia kwa Nabii Adam hadi kwa Nabii Muhammad alikuja kufundisha Uislamu. Na maana neno Kiislamu ni Arabic, ukileta katika Kiswahili ni kunyenyekea, yaani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ndio Islam. Ukileta kwa Kiswahili kujislamisha kwa Mwenyezi Mungu, yaani amani. Maana ingine ni amani, yaani ukisema yani uko na amani, yaani kwa Kiarabu uko Muislamu. Ndio Mwenyezi Mungu anataka watu wote wakuwe Waislamu. Kwa hayo mafupi nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh. Naam, huyu ndio imamu wetu wa hapa msikiti ya Jamia Majengo. Ukikuwa kama tukimaliza leo, ukikuwa na swali yote unakuja hapo kwa msikiti, Unamuuliza imamu wako wapi, atakuelekeza Uislamu ni hivi na hivi. Na leo tumemsimamisha ili tukamtoa katika msikiti akuje barabarani atangazie watu wa Majengo ili waweze kuelewa. Sisi hatuna ubaguzi na tunakaribisha watu wote wa Majengo. Kuranga wandu wose be Majengo mweze kuduka muadhara dhuko. Tusandize na saye tizoni na saye kumanya nzira ya saye ebe straight in area. Naam, namkaribisha ustadhi wetu wa msikiti, imamu wa msikiti hapa Majengo ya Jamia inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru na kumhimidi na kumtukuza Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, sina budi kuwa mwingi wa shukrani, kwani tunaishi kutokamana na neema na rehema ya Mwenyezi Mungu, na ni kutokamana na huruma yake na mapenzi yake juu yetu bado tunapumua. Sitapoteza muda, ila nitaingia kwenye somo ambalo kwamba nimekusudia kulete mbele za umma ili watu wapate kumfahamu Mwenyezi Mungu na kufahamu Uislamu, na zaidi ya yote kufahamu ibada ambayo kwamba Waislamu tunaifanya. Na sisi wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo moja tu, kufanya ibada, si kuishi, si kuzaana, si kustarehe, ila kufanya ibada. Mwalimu wangu,
Nipo.
tunaanza na Qur'an 2:21.
2:21 Al-Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Naam. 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 Ndio.
Inaendelea.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ametuumba sisi watu. Hajasema Muislamu, Myahudi au Mkristo, anasema ametuumba sisi ili tumwabudu yeye. Na katika huko kumwabudu anasema tutaokoka. Kuokoka kwenyewe inamaanisha kwamba hatutapata kuangamia, hatutapata hasara, hatutapata kuingia kwa hasira yake ili atuadhibu kutokamana na ghadhabu yake. Na kwa sababu hiyo ibada yenyewe ni neno la Kiarabu na linamaanisha kuwasiliana na Muumba. Na ibada yenyewe imegawanyika katika vitengo viwili. Kuna ibada ya maneno na vitendo. Ibada ya vitendo kwanza ni kauli ambayo kwamba wewe unazungumza. Ibada ni kitu kinachomridhisha Mwenyezi Mungu, anakipenda na anaridhia. Sasa Mwenyezi Mungu amesema tumwabudu yeye ambaye ametuumba sisi na waliokuwa kabla yetu ili tupate kumcha, na tukimwabudu tutaongoka. Katika huko kuongoka, yapaswa kwanza tuabudu namna na jinsi Mwenyezi Mungu ametufundisha, na hatuwezi kujifundisha kwa mwingine isipokuwa kwa manabii na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na Waislamu, hii kauli ningependa watu waielewe vizuri. Hakuna kitu hata kimoja ambacho Waislamu tunakifanya hakiko kwa maandiko. Yote tunayoyafanya yako katika maandiko. Na ndio leo hii nafundisha ibada ya swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa mujibu wa manabii na vitabu. Ibada yenyewe ni ibada ya swala. Swala tumesema ni sehemu ya ibada, kwani ibada inajumuisha vitendo na maneno. Hivyo swala imebeba vitu vyote viwili, na kila siku mnatusikia kule msikitini tunasali. Ndio leo tumeleta uwanjani tuwaambie tunasali kwa mujibu wa Biblia. Mwalimu wangu, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tukiitwa msikitini tukimbie kwa ajili ya ibada.
Nipo.
62:9 Al-Karim, mwalimu wangu Inasemaje?
62:9 Inasema Al-Qur'anul Karim.
Ndiyo,
Hebu kidogo keti kule.
sisi Waislamu tunapotaka kwenda kusali hatutumii ngoma wala wimbo wala sarakasi za aina yoyote, ila tunatumia maneno, na ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu. 52:9, mwalimu, 62:9.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa, basi endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hii Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kukiadhiniwa. Adhana ni yale maneno unayasikia yakisemwa kule msikitini, yale maneno unasikia kila kipindi cha swala ndiyo yanayoitwa adhana, ambayo kwamba mwalimu wangu nitaomba unifasirie.
Nipo. Ehe.
Kila wakati wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu.
hili jambo huwa linasemwa mara mbili, kisha ashhadu an la ilaha illa Allah
Nashuhudia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
linasemwa mara mbili, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Nashuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
pia linasemwa mara mbili, hayya ala salah
Nashuhudia kwamba nimekosea samani. Nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
inasemwa mara mbili, hayya ala falah
Njooni katika kufaulu.
pia inasemwa mara mbili, kisha inamaliziwa Allahu akbar, Allahu akbar,
Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu.
la ilaha illa Allah.
Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Na Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, ni jina la Kiarabu, ni yule yule Mungu ambaye kwamba ameniumba, amekuumba na aliwaumba waliokuwa kabla yetu. Hivyo basi sisi tunaenda kule kwa kutumia maneno, si wimbo. Na maneno haya yamejiri kwa vitabu vya kitambo. Yeremia 7:1, mwalimu wangu.
Yeremia 7:1 inasema kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia,
Ndiyo, sisi Waislamu tunazingatia maandiko tu. Inasemaje mwalimu wangu?
neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana utangaze hapo neno hili, ukaseme, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda inasema mnaoingia katika mlango haya ili mkaabudu Bwana.
Ndiyo, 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 Ndiyo. Yeremia anasema hili ni neno ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alimfunulia Yeremia, si wimbo. Ifahamike vizuri, ni neno ambalo kwamba Yeremia alifunuliwa. Kwa sababu gani ni neno na sio wimbo? Mwenyezi Mungu amemfunulia Yeremia ili watu wapate kufahamu, kwa sababu Daudi alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anamwimbia Bwana, lakini watu baadaye wakakuja wakaharibu taratibu hiyo, na ikawa mwisho wake wanaenda kinyume na taratibu na desturi ilivyokuwa. Hivyo basi Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuweka taratibu maalumu kwamba watu wanapotaka kufanya ibada waifanye kistaarabu, waifanye kwa upole, wala si kwa mbwembwe, wala si kwa kelele. Na hivyo basi mambo ya kuimba yakaishia kwa Daudi, kwa mujibu wa kitabu cha Amosi, mwalimu wangu, Amosi 5:23.
5:23 kitabu ni cha Amosi, inasema hivi, mstari ni wa 23 nimefika.
Ndiyo, inasemaje?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema tumuondolee kelele za nyimbo. Ndiyo,
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu hataki kusikia ile, Mungu hataki. Ndiyo,
Inaendelea kusema, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu ikiteremka kama maji na haki kama maji makuu.
inasemaje? Naam. Nini? Ndiyo, Mungu anasema ibada ifanyike kwa utaratibu, si kwa mambo ya vinanda wala kelele, kwa sababu Mungu hazitaki. Si hivyo tu, hiyo hiyo Amosi 8:1 mpaka 3, mwalimu wangu.
8:1-3 kitabu cha Amosi inasema,
Mungu anataka ibada ya kistaarabu.
haya ndiyo alionyesha Bwana Mungu.
Ndiyo,
Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa heri hari.
ndiyo,
Akaniambia, Amosi, unaona nini?
ndiyo, aha,
Nikasema, naona kikapu cha matunda wakati wa hari.
ndiyo,
Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapa tena kamwe tena nyimbo za hekaluni, tena nyimbo za hekaluni Kuwa vilio siku hiyo, asema Bwana.
naam, ndiyo, ndiyo. Zitakuwaje? Zitakuwaje? Nyimbo ambazo tunaimba au watu wanaimba wakidhania ni sehemu ya ibada, asema zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana. Siku inayozungumziwa ni siku ya Kiyama. Hivyo basi, ibada sahihi ifanyike vipi? Ibada sahihi ifanyike kwa mujibu gani? Ibada sahihi ifanyike kwa taratibu zipi? Kwanza sisi Waislamu, kunapokuwa kumeadhiniwa, tunapoenda msikitini kule, kabla ya kuingia msikitini kuna taratibu maalum ambayo kwamba kuanzia walimu wangu walipokuja hapa wamefundisha, lakini tutarudia tu kwa ajili ya kufundisha umma. Tukienda kabla ya kuingia msikitini lazima tutawadhe, na kutawadha huingii kunawa mikono na miguu tu, ila kama ulitokewa na kitu ukawa hali si nzuri, lazima ujisafishe kule kwanza, kwa mujibu wa Waebrania 9:10.
Waebrania 9:10 inasema hivi.
Ndiyo,
Kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 10.
9:10.
Nimefika hapo mwalimu wangu.
Ehe.
Inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamrishwa wakati wa matekelezo mapya.
Naam. Ndiyo. Naam. Hapa inazungumziwa kwa kuwa ni desturi ya jinsi ya mwili tu, yaani mtu ni desturi ya mwili, haijazungumzia vitu vingine. Mtu akila kitu solid kinatokea chaneli yake rasmi, akinywa kinywaji kinatokea chaneli yake rasmi. Hivyo basi anasema kutawadha kwengine kwengine, na ukisoma nyuma ya Biblia inasema kwamba kutawadha ni kuoga au kunawa mbele ya sala, ni kitendo rasmi. Na kwa nini ukienda usalani tuende na maji, namna inavyoeleza Biblia hiyo, Kumbukumbu la Taurati 23:9, mwalimu.
23:9 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Naam, hivyo sisi Waislamu tunafanya haya si kwa sababu tunaiga mtu mwingine ambaye kwamba si nabii, wala si kwamba tunaenda kinyume na maagizo au kinyume na maandiko, ila tunafuata maandiko. 23:9.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na neno baya.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara, kwa ajili ya kumtukia usiku.
Naam. Tulie mwalimu. Hapa Mungu anaeleza mtu utakapokuwa mmeenda mmekongamana mahali na ikatokea kidogo mmoja wenu si msafi kwa yaliyomtokea usiku. Mungu anaongea kwa lugha ya adabu, anajua kuna wenye wameoa, kuna wenye wameolewa, watu wazima. Hivyo Mungu si lazima kuambia kufanya nini na nini. Anasema akawa mchafu kwa yaliyotokea usiku, fanya nini mwalimu?
Inasema na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo.
Atoke, Ndio.
Lakini na hiyo inasema, lakini ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likikwisha kuchua, ataingia ndani ya kituo.
Naam. Naam. Kitabu kinasema mtu akiwa mchafu atatoka, kisha atashinda kule, na baadaye ataoga, ndio arudi ndani ya kituo. Endelea mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, ndipo atakaporudi ndani ya kituo.
Ndio. Ndio.
Lakini na iwepo ikaribiapo jioni, tena uwe mahali pa nje ya kituo.
Tena Mungu anazidi kukufundisha usiwe ni mtu, maana kuanzia zama za kitambo watu hawakuwa na vyoo. Hivyo basi Mungu akawa anafundisha kabla ya mtu hajaenda kujisaidia, kwanza akuwe na kitu ambacho kwamba atakitumia kukifunika kinachomtoka. Naam mwalimu.
Inaendelea kusema, nawe uwe na jembe ndogo katika silaha zako.
Ndio. Ndio.
Inasema napo
Naam.
utokapo nje uchimbe kwa kile jembe na kugeukia na kukifunika kutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe
Naam. Kwani Naam. Dhidi ya
na kukutolea na kukutoa kwa adui zako na kukuwatoa adui zako mbele yako.
Naam.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi.
Naam. Mungu akiona kitu ambacho si kisafi hawezi akakukaribia. Mungu hawezi akawa na wewe. Hivyo basi lazima ujitahirishe na sehemu yako iwe safi, na sehemu hiyo iwe ni sehemu ambayo kwamba ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu cha pili.
Tunapoenda sisi kumeadhiniwa, tunaenda msalani na maji. Tukitoka msalani na maji, tunakuwa sisi kwanza tunaingia kutawadha ndio tusali. Mwalimu, Yohana 13:5.
13:5 kitabu ni cha Yohana, inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli na kuanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Ndiyo, ndiyo, naam,
Inasema hivyo iwaje kwa Simioni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe hutanitawadha miguu mimi.
naam. Petro, wakati Yesu anafundisha watu mambo ya kutawadha, Petro yeye alipofikiwa na Yesu akamwambia, mwalimu, mimi hutanitawadha, hiki kitendo hutakifanya kwangu. Akamwambiaje?
Yesu akajibu akasema, nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndiyo. Yaani yeyote asiyetawadha hana shirika na Yesu, hahusiani na Yesu. Kwa hivyo wanaotawadha ni Waislamu kwa mujibu wa andiko hilo, kwa sababu sisi hatutaki kwenda kinyume na Yesu, tunataka kuwa karibu na pamoja na Yesu. Tunatawadha. Tukishatoka msalani tumetumia maji, tunatawadha viungo vyote, na tunatawadha kwa sababu kwanza Mungu asije akaona kitu kibaya kwetu akatuacha. Pili, tusije kosa ushirika kwa Yesu. Tatu, mwalimu wangu, Quran 5:6.
Naam. 5:6 Al-Qur'anul Karim inasema,
Vile vile Muhammad amefundishwa mambo haya. Muhammad amezungumzia mambo haya kwamba watu wakitaka kusali lazima wawe namna gani, wasiingie katika kusali hivi hivi tu.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi nyosheni uso zenu, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi tukitaka kusali kwanza tujioshe, tujitahirishe, tutawadhe ili tuwe wasafi. Haya maneno ni kwa mujibu wa sisi kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, hiyo hiyo Qur'an 4:43.
Naam.
Hii Mwenyezi Mungu anatufundisha kwa sababu tunazingatia yale mafundisho kutoka kwa Yesu. Asiyetawadha hana shirika na Yesu. Asiyetawadha, Mwenyezi Mungu akiona kitu kisichokuwa kisafi atamtoroka. Hivyo kwanza tunatawadha kwa sababu ya kutafuta radhi. Ndiyo mwalimu wangu.
Enyi mlioamini,
Mungu pia vile vile anasema katika Qur'an, ndiyo
msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa,
Mwenyezi Mungu kwanza, mambo ya kulewa katika Uislamu hakuna cha kusema ati kuonja. Mtu akiwa amelewa, Mwenyezi Mungu anasema huyo mtu asisali. Ndiyo, ndiyo,
mpaka inasema hali mmelewa mpaka myajue mnayoyasema,
yaani kumaanisha mpaka uhakikishe uko soba. Ndiyo.
na wala hali mna janaba isipokuwa mmo safarini,
Na vile vile ikiwa wewe na mwenzako mliopatana kihalali, wenye akili zao timamu watanielewa, wenye wamepatana kihalali wakawa wamejumuika, wamejaribu kupanga maisha, Mwenyezi Mungu anasema wasikaribie sana hivyo hivyo, isipokuwa kama watakuwa safarini. Ndiyo mwalimu,
mpaka mkaoge.
lazima waoge kwanza.
Na mkiwa wagonjwa mmekatazwa kutumia maji, au mmo safarini,
Ndiyo, ndiyo. Yaani ikitokea una ugonjwa huwezi ukatawadha, huwezi ukashika maji namna alivyofundisha Yesu. Ndio.
au mmoja wenu ametoka msalani chooni,
Mungu anasema sisi Waislamu huwezi enda chooni tu unatoka alafu unaenda kwa ibada. Hapana, utafanyaje?
au mmewagusa wanawake wenu,
Mambo ya kugusana wanawake, ndio sababu sisi Waislamu wanawake kivyao, wanaume kivyao. Tunakuja huko, ndio mwalimu.
na msipate maji, basi ukusudieni tayammum, udongo msafi.
Ujipake udongo ili udongo ukusafishe uwe safi. Hapo ndio utakuwa uko tayari kwa ajili ya ibada ya sala. Hicho ni kitu cha tatu. Tunapoadhiniwa, kisha pili tumeingia msalani na maji, kisha tatu tumetawadha. Jambo la nne, sisi tuingia kusali, hatusali kama namna vitu vingine vinavyofanyika. Mwalimu wangu, sisi kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia ama kama umemgusa mwanamke, kumaanisha ukimgusa mwanamke mambo yanaharibika.
Naam.
Hii ni kutokamana na mambo ambayo kwamba Yesu mwenyewe amefundisha, kutokamana na namna Biblia inafundisha. Na inafundisha vipi? Kwanza tuanzie kwa Zakaria 12:12.
Zakaria 10.
Mambo haya yanafundisha Yanaeleza tufahamu kwanza kwa nini sisi Waislamu wanawake wafanye ibada kivyao, wanaume wakuwe kivyao. Inasemaje mwalimu wangu?
Zakaria 12:12.
Sababu hili jambo imetokea, mwanamke amegonjeka kwa miaka 12, lakini alipomguza Yesu akapona. Lakini katika ile process Yesu akaishiwa nguvu. Hebu fikiria hiyo nguvu, mwalimu wangu, hiyo nguvu ni ya namna gani?
Sisemi kitu mimi,
Naam, Zakaria 12:12.
msomaji tu, kazi yangu kusoma.
Ndio,
Nayo nchi kila inayosema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
ndio. Hapo jamaa wakitajwa ni kumaanisha wanaume.
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao,
Ndio, ndio, ndio,
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa wa nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, na jamaa zote zilizosalia,
ndio, ndio. Naam, yaani sisi sote
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
wake zao Yaani hata katika maombolezo, ndio sababu utaona hata kwa mazishi ya Kiislamu, sherehe za Kiislamu, wanawake kivyao, wanaume kivyao, kwa kuwa ni maandiko yanasema. Na si hivyo tu, kuna visababu maalum hata kule msikitini. Ndio unasikia hakuna duniani msikiti unaoongozwa na mwanamke. Mwalimu wangu, haya yamefundishwa kutoka kitambo, Wakorintho wa kwanza 14:34.
Naam, hakuna kuchanganya kama githeri, maharagwe na mahindi.
Utaharibiki ikiwa nabii wa Mungu anaishiwa nguvu. Wewe ni nani? Wewe uko pale, alafu pambio limeleta nani kama wewe? Alafu sauti mwalimu,
Positive na negative hapo.
Hata tuseme 34 wafanyeje?
14. Wanawake wanawake na wanyamaze katika kanisa, kanisa, maana
Wafanyeje? Katika nini mwalimu? Sio msikiti. Mwalimu, sio msikiti.
maana
Sijui Mama Assembly kama wamewahi lisikia hilo. Endelea mwalimu.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama inenavyo Torati pia.
Bali Naam. Hii Mwenyezi Mungu anatueleza, anatufundisha kwamba sisi katika ibada zetu, katika taratibu zetu, kwanza tukiwa katika nyumba ya ibada, wanawake na wapate kunyamaza, wanawake wasinene, wanawake wao watulivu, kwa sababu mwalimu wangu, hiyo Wakorintho wa kwanza 14:34, na wanawake.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruksa ya kunena, bali watii kama inenavyo Torati nayo.
Naam, naam, naam. Ndiyo, endelea mbele, endelea mbele.
Nao wakitaka kujifunza neno,
Yaani inamaanisha kwamba wakiwa pale katika sehemu ya ibada, katika nyumba ya ibada, wanyamaze, wasiongee, hata pambio wasilete, hata matoleo wasikuja kutoa ushuhuda, bali wanyamaze. Na wakati mahubiri yanaendelea, iwapo hawajaelewa jambo lolote, wamuulize nani? Mwalimu wangu, mwalimu wangu, wamuulize nani wapi?
naam, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Yaani pale asijaribu kusema mhubiri sijaelewa, hawaruhusiwi, bali waulize waume zao nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Inaendelea kusema maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ndio, ndio, hiyo ni andiko na limekauka hivyo. Mwanamke hafai kuongea, hafai. Ndio sababu Waislamu kule unasikia sauti za wanaume tu. Si kwamba tunawadharau wanawake, tunawathamini, tunawapenda, tunawaenzi, lakini mambo ya ibada hapana. Mwalimu wangu, mwalimu wangu, si hivyo tu, kuna kisababu, kuna kisababu.
Naam baba.
Methali 31:3,
Methali
31:3. Hii Mwenyezi Mungu anajaribu kutufundisha, anatuelekeza tufahamu, tuelewe. Sisi tunapokuwa tunafundisha, tunapokuwa tuko kama mambo ya ibada, Tufanye ibada zetu kwa namna na taratibu ambayo kwamba imewekwa kutoka kitambo, si kwamba tuanze kubahatisha. Ni mambo na ambayo kwamba tufate walivyofanya manabii na mitume. Inasemaje mwalimu wangu?
31
3 anzia 1.
1 inasema maneno ya mfalme Lemueli,
Haya maneno mwanamke ndio ameyazungumza, si mwanamume. Wayasikilize vizuri watu. Naam.
wasia aliyefundishwa na mama yake.
Lemueli alikuwa mfalme. Sasa mamake akawa anampatia wasia, anamwambiaje?
Ni nini mwanangu?
Naam.
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Ndio.
Tena ni nini mwana wa dhahiri zangu nadhiri zangu?
Ndio. Ndio.
Usiwape wanawake nguvu zako.
Anamuhusia asiwapatie wanawake nguvu, asiwapatie uwezo wa kutawala. Hii mama anamuhusia mwanawe, na ni kutokamana na namna Mwenyezi Mungu ashaelekeza kitambo. Haya yote tunayafanya kwa sababu sisi tunasema kwamba gender balance, lakini Mungu alishajua kitambo haya mambo yanafaa kufanyika namna gani, ashaweka taratibu kitambo. Ndio msikitini sisi tunaongozwa na wanaume peke yao, na wanaume wanakaa kivyao, wanawake wanakaa kivyao, na wanakaa kivyao wakati wamevalia kisawasawa. Mwalimu wangu, sisi msikitini wanawake wetu wanavalia mabuibui na mahijabu kwa sababu maandiko yanatufundisha 33:59.
Naam. 33:59 Al-Qur'anul Karim inasema hivi: ewe Mtume, 59, ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako
Naam. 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 Muhammad rehma na amani zimshukia, anaambiwa na Mwenyezi Mungu aambie wake zake na watoto wake
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie vizuri nguo zao.
na wanawake wote, ndio. Yaani wafunike mavazi kisawasawa,
Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
ndio, ndio.
Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Hii inatosha watu kufahamu tunavaa hivi, wanavalia hivyo tunapokuwa katika ibada. Kwa sababu gani? Mwanzo ni sitra, haitalete maudhi, haitalete watu kusumbuana, hawatakuwa wenye kuangalia eti nani kabarikiwa nani kabarikiwa. Ni kwa sababu moja muhimu sana. Mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza 2:8-9.
Naam. 2:8-9 kitabu ni cha Timotheo inasema hivi,
Naam, bado tuko katika ibada.
Ibada muhimu.
Naam.
2:8-9.
Wanawake wanakuwa kando, wanaume kando, na pamoja na hivyo wanawake wanakuwa wamevalia kisawasawa. Naam.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Ndiyo, yani wanaume ndio waongoze, si ati oh fulani leo mama assembly ndio atatoa ibada. Hapana. Ndio.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio.
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi mazuri ya kujistiri,
Yaani wavae mavazi yaliyokuwa fresh yenye kupendeza mbele za Mungu, sio kuimpress watu. Ndio.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Ndio.
si kwa kusuka nywele,
Yaani hizi nywele za kubandika Mungu hataki, anataka nywele natural. Naam.
si kwa kusuka nywele,
Samahani kama utataka kukasirika ukasirikia maandiko, si mimi. Ndio.
si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Ndio. Ndio. Naam. Mungu ashaimaliza. Yaani wanawake kwanza wavalie mavazi ya kisawasawa, wa kuongoza ibada wawe ni wanaume, kisha wanawake wavalie kisawasawa. Usiwe unavalia, uvalie kama Mary alivyokuwa akivalia. Naona picha wakiweka, mashallah, inapendeza, inafanana na ya Waislamu tu. Hivyo avalie mavazi ya heshima. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alijua itafika wakati watu wataanza kusema kwamba what a man can do a woman can do better. Mwalimu, Kumbukumbu la Taurati 22:5. Mungu alijua haya mambo yatatokea. Watu watakuwa wanasema, yani wewe mwanamume uko hapa, mke wako ako hapa, kijana yako ako hapa, binti yako ako hapa, baba ako hapa, mama ako hapa, wote mko the same. Ndio inasemaje?
Inawezekana kwa kusukuma mkokoteni kweli?
Noma sana mwalimu.
22 ngapi?
22:5. Na asifanye nini?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, Inasema kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. Mwanamume afike mahali anaanza kutoboa masikio, ameamua leo anapaka lipstick, anaamua anaweka wig, anaamua sijui anavalia sketi, alafu mwingine naye anaamua anaweka longi kama kidume. Mungu anasema wasivalie mavazi kama hayo kwa kuwa yanamchukiza Mungu. Hivyo Waislamu wake zetu tukishaingia kule, kila mtu kwanza ashatoka msalani na maji, pili ameshatawadha, tatu amevalia mavazi ya heshima, nne tukiingia katika kusali, kwanza tunasali kwa ustaarabu, wala si kwa kelele, kwa sababu tayari ishasemwa Mungu hataki nyimbo, hataki vinanda, bali anataka hukumu iteremke kama maji. Hivyo basi sisi tunafanya ibada kistaarabu. Namna gani, mwalimu wangu?
Naam.
23:1 Al-Karim.
23:1 Al-Karim inasema hivi.
Naam.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika wamefuzu Waislamu
Wamefaulu hao, ndio.
ambao katika sala zao huwa na unyenyekevu.
Katika sala lazima uwe na unyenyekevu.
Katika sala zao huwa ni wanyenyekevu, na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi, na ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza.
Ndio. Ndio. Mungu anasema wamefaulu Waislamu ambao kwamba wananyenyekea katika ibada yao ya kusali. Wanasali kwa ustaarabu, si kwa kelele, kwa kuwa Mungu amesema hataki kelele, anataka mambo yafanyike, ibada ifanyike kwa upole. Ibada hii ifanyike kwa upole kwa sababu ni mawasiliano baina ya mja na muumba wake. Kwa nini ifanyike hivyo? 6:5 Mathayo, mwalimu.
6:5 kitabu ni cha Mathayo inasema, leo ataelewa tu.
Naam. Ibada ya swala hiyo, hakuna hata kitu kimoja tunafanya kisichokuwa kwa maandiko.
Ibada muhimu sana. Ndio maswali ije mapema siku ya mwisho ya uokovu.
Mwenye hajaelewa hakuja ulize mapema.
Inasema, nanyi mkiwa katika sali, nanyi mkiwa katika kusali,
Ndio. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia mkiwa katika kusali,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
Ile kusema rapa shangala, mambo usioelewa Mungu hataki. Yesu anasema watumie maneno wanayoelewa. Ndio.
Maana wao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ndio.
Basi msifanane na hao,
Yesu anasema tusifanane na hao, tusali kistaarabu. Na
maana Baba yenu anajua mnayoyahitajia kabla ya nyinyi hamjamuomba.
ndio.
Basi nanyi salini hivi.
Ndio.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Jina lako, ufalme wako. Naam. Naam.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Amina.
Yesu ametufundisha ibada ya kufanya, na maneno haya haya Yesu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuja akatufundisha katika lugha ya Kiarabu. Nitawaeleza kwa nini tunatumia lugha ya Kiarabu. Qur'an 1:1, mwalimu wangu.
Qur'ani 1 aya yake ni 1.
Tuendelee, teremka nao mpaka 7.
Suratul Fatiha nimefika moja moja, nimeitafuta kwa akili kweli.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, inasema Suratul Fatiha.
Naam.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, inasema mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya mwisho.
Naam. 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 Ndio.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Naam. Naam.
Utuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio unasikia kule msikitini baada ya adhana kupigwa, utasikia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ndio utasikia watu wanasema namna gani, mwalimu wangu? Amin.
Amin.
Hiyo amin ndio inatokamana na hapo.
Na haya maneno tunatumia lugha ya Kiarabu hiyo kwa sababu gani? Haya yalisemwa, Mungu alichagua Kiarabu kuwa lugha sahihi na iliyokuwa bora ya ibada. Sefania 3:9.
3:9 Sefania.
Sefania 3:9.
Sefania 3:9.
Naelekea kumalizia, wenye maswali wayalete mapema mapema. Penye hujaelewa lete swali.
Sio kasema huku
Lete swali. Sisi hakuna kitu hata kimoja tunafanya hakiko kwa maandiko. Sefania 3:9 inasemaje?
Inasema maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana.
Naam. Wafanyeje? Ndio lugha moja, ndio unasikia hapa kukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakamega kunasemwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kisumu kunasemwa hivyo, China kunasemwa hivyo, Israel kunasemwa hivyo, China, mahali popote hakuna lugha tofauti, lugha ni moja tu hiyo. Hata naam,
Wamtumikie, wamtumikie kwa nia moja.
ndio. Yaani watu tunapokuja tu Allahu Akbar, Mchina ako hapa, Mwingereza ako hapo, Maragoli ako hapo, Mjaluo ako hapo, Mturukana ako hapo, wanajua tu hiyo ni Allahu Akbar, Mungu ni mkuu.
Msomaji ako hapo.
Kwa hivyo kila kitu kinaendelea hivyo hivyo, hakuna kutofautisha, kwa sababu tunatumia lugha iliyo moja, lugha iliyokuwa sahihi ya Mwenyezi Mungu. Swala yenyewe sisi Waislamu baada ya kuwa tumetawadha, tunaingia katika kusali, kuinama na kusujudu. Mwalimu wangu Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4.
Nadhani tunamalizia hapo, mwenye swali alilete mapema. Swala yenyewe kamili katika Biblia, kama haujawahi sikia, sikia leo. Tunafanya haya yote. Vijana hao Waislamu naomba mkuje hapa. Nyiwe vijana Waislamu njooni hapa. Abdalla njoo na kikosi chako hapa. Harakisha. Anza Nehemia 8:4.
8:4 inasema wakimbie mbio mbio.
Ndio.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wamefanya kwa kusudi hiyo, na karibu naye wakasimama
Ndio. Ndio. Simama hapa, wa kwanza.
Matithia na Shema, Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia, na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, inasema Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zakaria.
Ngoja. Pata. Naam. Naam, ngoja. Wakaendelea hivyo, Naam. Ndio. Wakasimama nani? Simama hapa. Ndio. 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 Naam, samahani mitambo kidogo.
Sawa. Naam.
Naam.
Inasema hivi na Hashbadani na Zakaria na Zekaria na Meshalaumu na Meshlamu.
Naam. Naam.
Zakaria akafungua kitabu. Zakaria akafungua kitabu machoni pa watu wote,
Ndio, hiyo ndio ile Al-Fatiha. Naam.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndio.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Kitabu. Ndio.
Na Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Yani Allahu Akbar. Waislamu tufunge sala. Allahu Akbar. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Nao watu wote wakaitikia amin, amin, pamoja na kuinua mikono yao.
Amin. Wakafanyaje? Amin. Naam. Naam. Ndio.
Kisha wakainama vichwa vyao.
Allahu Akbar. Kisha walipoinuka samia Allahu liman hamida. Naam.
Inasema kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kipindupindu.
Ndio. Allahu Akbar. Wakasujudu chini. Walisujudu chini. Hivyo ndio maandishi ya Mungu. Inukeni. Hivyo ndivyo ibada sahihi. Kwa hivyo kivyo vyote vile. Mwalimu mwenzangu, naomba salamu zako. Hali yako? Jina ndio nani? Naomba ukae kidogo pale tuongee kidogo tu.
Karibu.
Kidogo tu.
You're welcome.
Hapa tusumbuane. Hapa ni kwa ajili ya ibada tu.
Hapa ni na mambo ya Mungu.
Haya ndiyo maandishi yanavyosema.
Karibu.
Sisi tunasali hivyo namna tumeelekeza. Mwalimu wangu naomba umsaidie mic.
Anayo.
Hujambo ndugu yangu?
Si jambo.
Naitwa Said Rajab, na wewe?
Mimi naitwa David Kegode.
David nani?
Kegode.
Mimi Muislamu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Kwa kuzaliwa ama kwa kubahatisha?
Mimi kuzaliwa.
Kwa kuzaliwa.
Yeah.
Una uhakika?
Nilizaliwa hivyo hivyo, nilipata kutoka kwa familia.
Ah.
Yeah.
Sasa sisi Waislamu tunasali namna unavyoona hivi.
Na
Wanawake hawatuongozi. Tunaenda na maji chooni.
Yeah.
Wake zetu wanavalia kisawa, wanajistiri kutoka juu mpaka chini.
Napenda hivyo.
Na kila kitu tunakifanya namna maandiko yanasema.
Kweli.
Sisi na wewe au mimi na wewe, anayefuata Biblia nani?
Yeah. Mimi kwa kweli nikisema
Naam.
Biblia watu wengi wameipoteza.
Naam. Sasa tuzungumzie wewe na mimi, watu wengine tuwaache.
Kwangu mimi.
Wewe unaonaje mimi na wewe anayefuata Biblia nani?
Hapo sitajibu kwa sasa.
Mwalimu wangu, msaidie mwalimu.
Naam.
Mwalimu wangu. Wakorintho wa kwanza 11:28 Mathayo.
11:28 Mathayo inasema njooni kwangu.
Naam, nyinyi nyote mliolemewa na mizigo.
Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo na masumbuko, nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam. Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Ndio. Nanyi na
Kwa maana nira yangu ni laini na mizigo yangu ni nyepesi.
Mpe.
Anayo.
Mwenzangu, nira unajua?
Nira, labda nielezee.
Ndio. Nira ni footstep, tabia, mienendo au mfumo wa maisha ya mtu.
Okay.
Sasa Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yeah. Yes. Hiyo ni kweli.
Sawa?
Yeah.
Yesu ameingia msikitini. Una habari hiyo?
Sina habari.
Una habari hiyo?
Nataka hiyo habari.
Unataka hiyo habari? 6:14 Luka, mwalimu wangu. Kwa 14:6.
14, 4, 14, 4:16.
Naam, Luka.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Naam. Naam.
Ndio hiyo eh? Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Naam. Ndio. Mpe.
Anayo.
Ndugu yangu, desturi inamaanisha nini?
Desturi ni kama sheria.
Yaani kitu cha kawaida, sio?
Yeah.
Sasa wamesema akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika
Sinagogi.
sinagogi. Unaijua?
Sinagogi sina habari.
Usisumbuke, hiyo Biblia walioandika walituwekea maneno magumu. Walijua mimi na wewe tutasumbukana. Angalia hapo. Ni neno la 4 kutoka juu. Soma mwenyewe watu wasikie. Ni nini hiyo?
Msikiti wa Wayahudi.
Hapa kuna msikiti wa Wamaragoli. Kumaanisha Wamaragoli ni watu wa dini gani?
Si
Au wenye kuingia hapo ni wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo Yesu akaingia msikitini jinsi ilivyokuwa desturi yake. Kumaanisha Yesu alikuwa ni mtu wa dini gani?